Yes, mambo ni aje wanangu wa Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, kwa tunapatikana at Cawabe Media. Endelea kuenjoy. Asubana on the microphone Abu Bakr Mwana Juma, Juma Abu Bakr, this how we do. Karibu sana kwenye meza ya kiburudani hapa tunakutana kwa ajili ya kubang, kujadili stories zote za kiburudani ambazo zimeshika headline hapa nchini Tanzania. Nazungumzia 255. Itakuwa umetisha sana ukiwa mjanja wa kuendelea kukaa nasi mwanzo mwisho, kuanzia YouTube na kwengineko kwa Instagram, Facebook, kote kutabaluza Cawabe Media, au sio? Tukianzia moja kwa moja, jana usiku niliona Meja Kunta kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti nyimbo ya Juma Jux ambayo alitease kupitia kurasa yake ya Instagram, inaitwa X wa nani, au sio bana? So baada ya pale kuiposti ile Juma Jux, nikaona pia Meja Kunta amekuja akachukua ile video and then akaipost kwenye kurasa yake ya Instagram, lakini pia akaposti na nyimbo nyingine ambayo inayofanana fanana na ile nyimbo. Post nyingine kupitia hiyo posti moja, video nyingine ambayo alipost ni video ya D-Voice ile gharama ile nyimbo, and then na mbele yake akapost tena nyimbo nyingine ambayo inafanana fanana. It means kwamba Meja Kunta alivyoandika yale maelezo ni kwamba kama nyimbo zake zimeibiwa. Sasa hatuelewi hapo ni kwamba Meja Kunta alikuwa anaandikia wasanii nyimbo na vitu kama hivyo ama ni aje, kwa sababu maelezo yake pale amemtupia lawama zote D-Voice kwamba ni mtu ambaye amekuwa naye kwa pamoja, and then akasema kwamba kitendo ambacho alichokifanya anatafsiri kwamba ni dharau, lakini pia kama kumweza, au sio bana? So hili jambo limekuwa linasumbua kidogo mtandaoni kwa sasa hivi. Mimi nilikuwa na ushauri kitu kimoja hivi kwa labda kwa Meja Kunta, kipindi ambapo yani tuseme kwamba kwa maelezo ambayo aliyotoa pale Meja Kunta ni kwamba inavyoonekana, yaani hajataka kutuweka wazi kwa asilimia 100, lakini inavyoonekana nyimbo kaibiwa, au sio bana? So nyimbo kaibiwa aje? Inawezekana kipindi ambapo hapo studio mtu kachukua nyimbo yake, yani kachukua nyimbo yake kaiba na vitu kama hivyo. So mimi ushauri wangu ni kitu kimoja kwa wasanii. Wasanii, unapokuwa na msanii ni mwana, si ndio? Yani wewe mtu fulani na mtu fulani ni mwana. Kuna vitu vingine hutakiwi kumwambia ama hutakiwi kushare naye, especially kwenye nyimbo, especially mkiwa wasanii ambao mnatumia genre moja. Meja Kunta pamoja na Voice wote wanatumia genre ya singeli, tena singeli ladha. So wanatakiwa kidogo, kuna vitu wanatakiwa vi avoid ukiwa kama msanii kwa ajili ya kupunguza hizi misunderstanding ambazo zinatokea kwa wasanii. Kwa sababu gani? Ukishare vitu vyako, kila kitu chako, kwa vile huyu ni mwanangu, familia zetu zipo na ukaribu, inawezekana ikakudhuru kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sio kila kitu cha kushare kwa rafiki yako msanii, especially mkiwa mnatumia genre moja. Ukishare kitu kwa rafiki yako inaweza kukuletea madhara makubwa sana, especially naambiwa mwanangu, mimi nina nyimbo hii hapa, naichungulia, nitumie mwanangu, hata naisikiliza sikiliza, mwishowe nyimbo inakuja kuibiwa. Ama inawezekana mwanao pia akakwambia, mwanangu, nitungie nyimbo, mimi nitakulipa, then kwenye malipo yanakuwa madogo. Yote inawezekana. So mimi kitu kimoja nachotaka kuwashauri kwenye hili sakata ambalo limetokea ni kwamba hutakiwi kushare kila kitu kwa mwanao. Yaani especially mkiwa mpo kundi moja, hutakiwi kushare, yani mnaimba aina moja ya muziki, hutakiwi kushare kila kitu. Share tu kwa mwanangu, mimi nina nyimbo yangu nataka niifanye, inaitwa labda nyimbo fulani inaitwa unaonaje mistari pale, niimbe Kiingereza, niimbe Kiswahili. Yaani na share vitu vichache sana kwenye kazi zako ambazo unazifanya kwa ajili ya kuepusha hizi misunderstanding ambazo zinatokea kwa wasanii kila siku. Na hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kuibiana ibiana hivi ngoma. Tunashuhudia wasanii wengi sana huwa wanaibiana ngoma sana. Tukija kwa mwenyewe sasa, Juma Jux ambaye alitease jana kupitia kurasa yake Instagram. Mimi nimpongeze Juma Jux kwa sababu kitu kimoja, Juma Jux kaoa nchini Nigeria, lakini mbali na kuoa Nigeria, alivyoenda kule kufanya sherehe, tumeona nyimbo moja kati ya nyimbo kali, God Design. This is God Design, moja kati ya ngoma kali sana ambayo pia imepenya pale Nigeria hadi kwenye chat za iTunes na YouTube ilikuwa imepanda mpaka trending nambari 1 pale nchini Nigeria. Nyimbo ya Juma Jux ikiwa na rapper pale, nazungumzia Phyno. Juma Jux kaenda Nigeria kaoa na vitu kama hivyo, so ataturahisishia kuutambulisha muziki wetu wa Singeli Nigeria. Na hata ukipitia kwenye kurasa yake Instagram, kwenye ile posti ambayo ameposti, amesema kwamba tunataka tuoneshe mashemeji nini huwa tunafanya, muziki wetu wa Tanzania upoje, huu ndio muziki wa Tanzania wa Singeli. So Juma Jux pia kuingia kwenye Singeli utakuwa na impact kubwa sana kwa wasanii wa Singeli pia, waendelee tu kumgandia, kumng'ang'ania, naweza kusema hivyo. Juma Jux anaweza akaleta kitu. Kwa sababu gani?
Jux yuko pale Nigeria na muziki wake unatambulika sasa hivi. So wa Nigeria wanavyosikia kitu kipya kutoka kwa Juma Jux, lazima wajiulize hiki kitu gani? Wanakuja kukifuatilia, wanajua kwamba Singeli. Hapo pia ni moja kati ya njia ambayo anaweza akatambulisha muziki wetu wa Singeli. Sasa watu wakishaanza kufuatilia wakajua kwamba ni muziki wa Singeli. Usishangae kuona kina Davido, kina Burna Boy, kina Rema, kina Wizkid, kina wengi kabisa huko, Yemi Alade wakaingia kwenye muziki wa Singeli. Mtu akatamani anataka kufanya kazi pia ya Singeli. So Jux wamtumie vizuri wasanii wa Singeli, kwa sababu nimeona ana impact kubwa sana. Anaweza kupitia kile kionjo ambacho alichokifanya cha nyimbo yake ambayo anataraji kuiachia, anaweza ikaleta kitu impact kubwa sana kwa wasanii wetu wa Singeli, especially Singeli haijapenya pale Nigeria hata kidogo. Nigeria hawajui Singeli, tofauti ukizungumzia hata hapa Afrika Mashariki ambapo kwa mbali kidogo watu wanajua jua Singeli, ukiachilia mbali Tanzania, nazungumzia kama Kenya, Uganda na kwingineko, kwa mbali kidogo naijua Singeli. So Juma Jux yeye kuimba Singeli kutaifanya pia Tanzania ing'are kwenye masuala mazima ya Singeli. So big up wasanii wa Singeli, mshikilieni huyu mwamba kwa sababu ana kitu na mashemeji zake wa pale Nigeria wanamkubali, wanasikiliza muziki yake kwa sasa hivi. So kwenye hii Singeli ambayo ameifanya italeta kitu kwenye muziki wetu wa Singeli kwa hapa nchini Tanzania. So ni muda wa wasanii wa Singeli sasa hivi kuhakikisha kwamba una penetrate, unakuwa karibu na Juma Jux, hata kama unajisogeza kidogo, hata mkafanya fanya collab hivi itakuwa unyama sana. Lakini Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava wameamua sasa hivi, wameamua kuvamia Singeli. Sasa wasanii wa Singeli mnatakiwa mjipange, creativity kila siku mpya, mtakuwa mbali sana, au sio bana? So hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, kwa hiyo tunapatikana @CawabeMedia. Utakuwa umetisha sana ukisubscribe @CawabeMedia, lakini pia ukifollow page zetu, share na kulike, utakuwa umetisha, bila kusahau kudondosha comment yako. Tukutane kipindi kijacho.